Number one, kubully watu. Tujifunze kununulia mama zetu Mothers Union, hata tu ya crippling yawa. Minding people's business will kill you. Enda upige bei ya Mothers Union upeleke mamako nyumbani. Just a reminder. Mtu amekazana hapa na Tecno, Tecno imezeka na mamake aliona a new Mothers Union 10 years ago. Mama anatembea na nini? Zile suruali huwa zinaitwaje? Zile za kaki. Eh? Zile za kaki ondoyo ikiangukia inakauka, inakauka, inakuwa ni kama itakata mama na kisu. Itakata kinembe ya mama na kisu. Zinaitwaje? Abongi. Mama ya mtu anatembea na abongi. Afungu. And you are busy lecturing somebody abroad, somebody who has a choice in life. Angalia. Wacha nikukasirishe. Do you know there are people who even owning a towel? Owning a towel alone is a problem. Imagine mimi ninachaguanga, nikirusha huko, natoa moja nikirusha huko, alafu ninaingiza kwa washing machine, alafu ninaweka kwa dryer, alafu nakunja, narudisha. Imagine there are people hata towel, hata towel tu. Na utasikia mtu amekuja hapa na kaTecno cheap, anakulecture, anakulecture. Can people just try to learn to mind their shit? I beg, I beg, I beg, I beg, I beg. For heaven's sake. Ati manguo ni mingi kushinda deni. Olundu Meru. Stupid. These are the kind of women who meet Chinese road ginene, road constructors. Wanapelekwa kukula umbwa kwa mtu anafikiri ameomoka, kumbe amekula umbwa. Amekutana na Chinese, anafikiri ameomoka, anapelekwa China. Hwing hwang hwang. Nitukane. I was just minding my business, doing my bullshit. Alafu mtu anatokeleza sijui. Let me mind my business. The difference between you is I live abroad. That is the difference. Mi niko mayu. Go and write it on the wall. Mtu ameweka mamake kule bara na fuongo, hata ajui mamake anakula nini. Wanakuja hapa kutubully online. Omera, try me again.